The Boss ameanzisha vita mpya kabisa na Harmonize, na hii inatokea baada ya Harmonize kumtagi Diva the Boss kuwa miongoni mwa watu ambao wamehusika kusambaza zile video zake za utupu, na mwisho wa siku akasema kwamba anahakikisha kabisa wale wote ambao wamehusika kufanya kile ambacho wamekifanya ama kusambaza zile video ambazo zilikuwa zinamuonyesha mtu mzima Harmonize akiwa utupu kabisa, basi kwa namna moja ama nyingine atahusika basi kuwachukulia hatua za kisheria ama kuwapeleka mahakamani, alafu mwisho wa siku bana watakachokipata. Amesema kwamba kama kuna mtu basi atakayemshtaki pale mahakamani, basi hakika pale ambapo hukumu itatolewa basi hatakuwa na uwezo tena kurudi mjini Instagram, lakini pia hata kama akiwa amerudi basi atakuwa amefilisika kinoma noma, ama kama atashindwa kulipa basi jela itakuwa imemuhusu, au sio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Diva the Boss amejibu kile ambacho alikizungumza Harmonize na kusema kwamba yeye iko vizuri kabisa na mwanasheria wake, na kusema kwamba kile ambacho alikifanya yeye alifanya kama kazi yake ilivyokuwa inamuelekeza, si ndio? Yaani kwamba yeye unavyojua bwana Diva the Boss ni mtangazaji, kwa hiyo yeye amefanya kazi yake ambavyo ilikuwa inamuelekeza na wala hakuwa kinyume kabisa na sheria. Kwa hiyo kile ambacho labda Harmonize anakizungumza kwa Diva the Boss, basi akasema kwamba Harmonize ajiandae vizuri, kwa sababu na yeye bana amejiandaa na ana jopo la wanasheria wake ambao wanaweza kafanya hizi mambo alafu zikaa vizuri kabisa. Bana, hii ni zaidi ya story kupitia KIM Media. Hakikisha umesubscribe pia umelike na comment kupitia KIM Media, kwa sababu tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa mwaka huu hapa 2021, si ndio? So point ya msingi kabisa, hakikisha umesubscribe kama unatazama video hii kwa mara ya kwanza, na pale ambapo utakuwa umesubscribe basi gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata ujumbe pale ambapo mzigo utakuwa umetua mjini YouTube, si ndio? Afu mzigo mpya kabisa, yani umbea wote mkali, afu mpya kabisa, wewe unapata nafasi nzuri ama unabahatika kwa kwanza kabisa kutoa katika maganda yake, si ndio? Hivi ndivyo ambavyo tunafanya kurungwa na inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Always tunahakikisha kwamba naingia kitaani na kuletea kilichokuwa bora na sahihi kwako. So point ya msingi ni wewe tu ujue unafanyaje fanyaje kuhakikisha kwamba hupitwi na matukio yote makali ya kiburudani, si ndio? Na kama utaniuliza hivyo useme kwamba bana nifanyaje ili nisipitwe? Sasa point ya msingi kama nilivyokuambia kwamba hakikisha utasubscribe, lakini pia usisite kulike na kucomment kwa kile ambacho utakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG brandi kubwa. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma kipaza. Asante sana kwa timu nzima ya KIM Media, pia asante kwa time yako nzuri na kipekee, na muda huu hapa nikukaribishe, karibu sana. Ya bana, kupitia mitandao ya kijamii mpaka muda huu hapa kuna vita kubwa sana ambayo imeanzishwa na Diva the Boss, na hii vita bana imeanzishwa kwa ajili ya Harmonize kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza ama kwa kile ambacho amekiandika kupitia Instagram page yake. Na kama unavyojua bana, Harmonize amechoshwa na zile video ambazo zilikuwa zinaendelea kusambaa kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa mtupu kabisa. Kwa hiyo mshikaji akaamua kuchukua hatua na akaamua kuandika ujumbe mrefu kidogo, alafu ule ujumbe bana ulikuwa umeelekeza kusema kwamba kuna watu ambao wamehusika kuzisambaza zile video, kwa hiyo anawachukulia hatua za kisheria. Na pale ambapo kwa amezungumza kitu hicho basi Diva the Boss akasema kwamba isiwe kesi. Wamezungumza hivyo, lakini mimi mwenyewe na nafasi ya kuzungumza kwa sababu kile ambacho nimekifanya mimi sio kitu kibaya, nimefanya kwa ajili ya kufanya kazi yangu, si ndio? Wala sipo kinyume na sheria kama vile ambavyo wewe mtu mzima Harmonize umenichukulia. Kwa hiyo pia Diva the Boss akaamua kuingia mjini Instagram na kuandika ujumbe mrefu kidogo ambao pia nao ulikuwa unamuhusu mtu mzima Harmonize, na hii alikuwa ameonyesha kwamba amejipanga thabiti kabisa kuhakikisha kwamba kile ambacho anakifanya mtu mzima Harmonize akitaweza kumuathiri yeye kama yeye Diva the Boss. Sasa kupitia account ya Diva the Boss ameandika kama hivi: tatizo langu bana na Harmonize lilianza hapa nilipoamua kumposti na kumsifia Diamond. Yani with no bias I'm doing my job, now want to stop. Sina video wala picha nimesambaza, mi ni mwanahabari so nafanya kuripoti habari. In short siogopi, tutakutana mahakamani. Brandi yake bwana anaharibu mwenyewe. Wanasema hii dunia utavuna ulichopanda. Hela yangu ya mwanasheria italipwa na watu wangu wa Insta. In short kazi inaendelea. Sijatusi mtu, neiza no nazalilishwa mtu in any way, najizalilisha mwenyewe na maisha yake. Kwanza BASATA na TCRA tunaomba huyu mtu mumuite kwa maelezo zaidi. Imekuwaje yeye na waliosambaza hizo video? Sisi wengine ni wanahabari tu, tuko kazini. Hiki ndicho ambacho amekiandika, lakini pia akamalizia na kusema kwamba msijali, management yangu imejipanga vizuri tu with any legal process as always. Diva ni mmoja tu hapa Tanzania. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho amekiandika Diva the Boss kusema kwamba labda kile ambacho alikiandika labda Harmonize ni kwamba kutokana na labda tu Diva the Boss alipoanza kumsifia sana Diamond Platnumz, basi Basi mtu mzima Harmonize akaona kama wivu na akamu mention basi Diva kama adui yake. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekiandika Diva The Voice, kuonyesha kabisa basi yeye yuko tayari kwa chochote kile ambacho atakifanya mtu mzima Harmonize. Sasa hivi nimekuambia kwamba kupitia mitandao ya kijamii kimenuka, kimewaka kuhusiana na sakata zima kati ya Harmonize pamoja na Paula Kajala. Of course ile video pia zilizokuwa zinamuonyesha mtu mzima Harmonize akiwa utupu, basi hapo ndipo ambapo kazi imekuwa saa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, si ndio? Mimi naitwa Ottoman Rogers nyuma kipaza. Asante pia kwa timu nzima KIM Media kuhakikisha kwamba mchongo umekaa vizuri kabisa, lakini pia asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia KIM Media, umetisha kina mwanao. Chimbo ni moja tu in town, KIM Media tunakupa nafasi nzuri ya kuburudika stori zote kale ambazo kwa anafanya vizuri kina mwanao kupitia social media, si ndio? Asante sana, umeitisha kina mwanao. Shout out to you ambaye anahakikisha kila siku na like na kucomment, umetisha kina mwanao. Asante za kizazi sana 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 sana. Mimi naitwa Ottoman Rogers, ndio? Asante na kwaheri kwa sasa.